Nilikuwa nataka kukuuliza swali yangu ilikuwa rahisi namna hii. Unaongea vizuri kuhusu mambo na kura, Raila alipita, si ni kweli? Lakini kura ikachezewa hapa kwa meza, si ni kweli? Sasa ule mtu alicheza akiwa hajaingia kwa kiti, sawa? Saa hii tunavyoongea ako kwa kiti. Nataka uniambie ni mbinu gani itatumika meza icheze vizuri. Hiyo ndo swali yangu.
Saa hii wacha tutoe IEBC nje, wacha tutoe judiciary nje. Wakenya wamechoka, na ukisema tutatoa Ruto mpige kura. Nimesema na nitarudia, kura ikipigwa na uone Kalonzo ako na 8 million na huyu mwingine ako na 2 million, hautaiba. Angalia 207, Raila alikuwa mbele na 1 million before Kibaki atangazwe, mpaka mwenye alikuwa anatangaza akapotea. Lakini kura ikikaribiana hivi 200, 300, 700,000 hiyo amechukua. Lakini hii inalingana na wananchi wenyewe. Kama utapiga kura mpaka mwenye atakuwa anapingana na Ruto apate difference of 2 million, 2 million, huwezi iba. Hata watu wengi wataenda barabarani, lakini kama ni 500,000, 200, 300, 700, hiyo amechukua.
Wewe mheshimiwa, ngoja kwanza kama hujamuuliza swali. Na 2027 wewe unaona aje? Mambo ya hacking itakuwa ama itakuwa?
Hacking
Juu hiyo hacking pia ni kizungumkuti. Itakuwa ama itakuwa?
Hiyo hacking mbona haikuwa 207? Hiyo hacking mbona haikuwa? Wacha nikwambia, hacking inaweza kuwa kama mwenye wanapingana kwa debe wanakaribiana, hiyo utahack. Na hiyo hack hata wenye walikuwa wanaibiwa, si sasa wanajua hiyo hacking. Hiyo hacking, wacha nikuambie, wacha kuweka hacking kwa akili. We unajua ukinunua nyama kuota, bibi atakula yote. Hata hutaki kununua. We nunua nyama.
We nani mheshimiwa?
Yes.
Mheshimiwa.
Yes.
Wacha.